Na jambo moja ambalo na nitalisema hapa, ambalo Mheshimiwa Makamu wa Rais amelizungumza, tulikutana nao kwenye vikao vingi. Wapo watu ambao wako kwenye ofisi za umma, na hili nalisema wazi kwa sababu pia hapa nimekuja kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri, lakini nikirudi hapa na hii nyaraka ni ya Mheshimiwa Waziri na mimi niliyetumwa kumfikishia Mheshimiwa Rais, ili haya ambayo bado yanawatia ya kuweza kusababisha kikohozi au kichefuchefu yafanyiwe kazi. Kwa hiyo mimi nitamshinikiza Mheshimiwa Waziri kuweza kuhakikisha anafika kwa Mheshimiwa Rais. Nimesikia na nikaandika kwamba wapo watu ambao wanashikilia ofisi za umma na wamekuwa wakwamishaji badala ya wasaidizi wa kutekeleza shida, kuweza kutatua changamoto, kero na shida zozote zinazowakuta walimu kwenye maeneo yao. Badala ya kutumia nafasi hiyo ambayo umeaminiwa na Mheshimiwa Rais, umeaminiwa aidha kwa ajira au kwa uteuzi, kwenda kutatua changamoto ambazo unakutana nazo ofisini kwako, na ndio msingi wa kuaminika kwako kupewa ile kazi. Badala yake wanageuka kuwa miungu watu, wanageuka kuumiza watu, wanageuza kunyanyasa walimu, wanageuka kwenda kushindwa kutekeleza yale majukumu walionayo ofisini, na badala yake anafanya kazi hiyo kama ni ya kwake. Sasa hao wakwamishaji, kwa sababu mmewasema hapa Mheshimiwa Rais, popote pale nchini, kwa sababu kuna uwakilishi wa viongozi wa walimu wanawake mikoa, lakini pia tunao chama cha walimu Tanzania, ni chama kubwa, liko kila mahali. Kama wapo, nitaomba tupewe majina yao, awe ni naibu waziri Katibu Katambi, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais, awe kwa sababu ni mtumishi wa umma na msimamizi namba moja wa shughuli za umma ni rais peke yake. Rais ameaminika na Watanzania, rais ameaminika na Chama cha Mapinduzi, rais ameaminika, mkataba wa Watanzania ameushikilia yeye, ambao ni ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hakuna mahali inasema mwalimu anyanyasike. Sera za nchi hii amezishikilia rais. Hakuna mahali zinaposema mwalimu wa kike au wa kiume au popote pale anyanyaswe. Hakuna mahali sheria zinasema hivyo. Ofisi ya waziri mkuu tunasimamia, tunaye waziri mkuu na naibu waziri mkuu, sisi ndio wasaidizi wake. Hakuna mahali hapo. Sasa kama yupo mtumishi wa aina hiyo, inawezekana sio mwenzetu, tunaomba majina yao na mimi nitayafikisha kwa Mheshimiwa Rais mwenyewe kupitia waziri wangu. Wapo. Kuna watu ambao huwa wanapenda tafulani tu, yaani mambo akiona yamenyooka yeye anaona ni kero. Wapo watu wa namna hiyo, hata kama ni Katambi na atajwe, hata kama ni nani na afanyeje na atajwe. Haiwezekani mama ametupa heshima, anatupa nafasi kama hizi. Leo hapa mimi nimevaa tai, hawa ndugu zangu wanatoka Shinyanga wanajua nyumbani kwetu, hata kama ya mkopo, lakini si nimekopa kupitia hela ya Mama Samia.
Katika kongamano hili tuna tamko kama kitengo cha walimu wanawake taifa. Kwa kuzingatia sera ya jinsia na walimu wanawake ya mwaka 2013 ibara ya 6(1), wajibu wa kamati ya jinsia na walimu wanawake kifungu kidogo cha 4 ni kuwahimiza na kuwatia moyo walimu wanawake kugombea na kushika nafasi mbalimbali za uongozi ndani na nje ya chama. Kupitia kifungu hicho tunamuunga mkono mwanamke mwenzetu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tukizingatia kwamba kwa mara ya kwanza tangu uhuru ndiye rais wa kwanza mwanamke na amefanya mambo makubwa mazuri ya kushangaza ulimwengu. Tunamuunga mkono kwa kuchangia shilingi milioni 1 za kuchukua fomu ya kugombea urais katika uchaguzi unaotarajiwa kufanyika Oktoba 2025.
Mheshimiwa mgeni rasmi, walimu hawa kwanza wamefurahishwa sana na kitendo cha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuweza kuteuliwa kuwa mgombea pekee ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na uteuzi huo, lakini kilichowafurahisha zaidi ni kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameridhia kuendelea kuwepo kwa kliniki inayojulikana kwa jina la Samia Teachers Mobile Clinic. Kliniki hiyo Mheshimiwa Rais ameridhia wizara zote zinazomhudumia mwalimu ziende field kwenda kumhudumia mwalimu kule kule aliko. Na wizara hizo, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, lakini na Tume ya Utumishi wa Walimu. Hivi tunavyozungumza, Mheshimiwa mgeni rasmi, wako mkoa wa Songwe wanaenda kuhudumia walimu wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaipongeza sana serikali ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri ambayo inaendelea kuonekana, hususan kuwahudumia walimu wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nasi walimu tunaahidi tutaendelea kumuunga mkono kwa asilimia zote 100.